Naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF akizungumza kuhusiana na uamuzi ambao ulitolewa hapo jana na CAF.
It was quite a shock to us because yesterday is when the link was given to us and we registered players yesterday. As late as even 8 in the night, we registered players. Immediately after that, we are seeing a communication that Equatorial Guinea are back in the game. Up to now, we have read their communication, and in that communication, there is no reason as to why Equatorial Guinea have been allowed back. And to cap it all, Equatorial Guinea currently is even serving a FIFA ban because of the same reasons. So it was quite a shock to us. It's a drawback, but we are still in preparations because they have not given us a reason, and we have no reason to stop our preparations until we get a reason as to why. And we intend to challenge the decision because we have not been given any reason. Maybe we seek to stop the competition from kicking off as we lodge our complaint. And if they are fair, they need to give us that because we given all proof. Cameroon confirmed the player belongs to the association. They confirmed there was no communication from Equatorial Guinea for a change of association by the player to play for another association. So hopefully, if CAF is fair, then they need to give us that time, or they need to expedite with it as fast as possible, because our plans are on course. We have spent so much in this preparation. We've bought everything required. We bought all the equipment. We bought everything. All that was remaining was just the money we wanted from the government to go. We have even booked flights. We have even registered players. So we are yet to be given a reason as to why we can't participate. Given the nature of how our government works, eventually we were confident they were going to give that money, and they will give the money if the computation is there. It may be last minute, and that's why as a federation we have gone ahead to do all that is within our power. And we have done that. It's just to waiting for the money, and we are set to go because we had even planned to travel to Ghana on 14th.
Naonelea kwamba wame make decision late na wangefanya findings zao mapema ili waweze ku decide mapema before hata draw, kwa sababu kama team tulikuwa tumejitayarisha, tumekuwa kwa camp na tumecheza pia friendly jana, so kwetu si furaha, si news nzuri kwetu. Yeah, ni disappointing. Yeah. Naweza sema kidogo imetu affect, lakini sisi tuko focused na tunagoja tusikie venye judgment itatoka. From there ndio tutajua venye kutakuwa.
Naam, kama kweli CAF ni shirikisho ambalo linafuata haki, hasa lazima haki ifuatwe na ukweli ujulikane. Maanake kama alivyosema ni maneno mazito ambayo amesema Doris, na pia ni huzuni kusikia mtu kama Wendy Achieng, mtu ambaye alikuwa tayari anajiandaa, anajiona kuwa mwezi huu tarehe 17 nitakuwa nchini Ghana, tarehe 18 naanza mechi ya kwanza.
Ni uozo, na huu uozo si CAF tu Abula, hata mpaka FIFA kwenyewe, na ndio maana unakuta masuala kama haya, iwe ni FIFA ama CAF, watu wanakimbilia mahakama ya kutatua mizozo, na ndiko ambako FKF inapeleka kilio chake. Doris Petra amekuwa katika uongozi wa soka muda mrefu sana Abula, anajua jinsi mambo hufanywa Kenya. Umesikia amesemaje? Last minute, kama ambavyo Harambee Stars unakumbuka wamejitokeza wadau dakika ya mwisho.
Naam.
Ana imani kwamba dakika ile ya mwisho, siku moja mbili kabla, wangepata zile hela, lakini wana plan B tayari washafanya mipangilio yote. Na unamsikiliza jana katibu wa michezo akiwa kule Uingereza alizungumza akasema ana imani mwisho wa siku Starlets watasafiri. Kwa hiyo nafikiri ni pigo kwa shirikisho, ni pigo kwa wanamichezo wetu, kwa sababu Abula, kama watakosa kwenda Ghana, utawaambiaje warudi kambini maandalizi ya kufuzu mashindano yote yale ya bara la Afrika? Hii ni danganya toto, na FKF wana kila sababu ya kupambana hadi tone la mwisho la damu.
Naam, wana haki. Coach Ronald Tuitoe kutoka Barnet anasema Zilizala Viwanjani, tuko ndani kabisa. Alafu it is well with Harambee Starlets because what happens when your government shows no interest with our girls? I'm shocked. I'm not shocked. Hivyo ndivyo alivyosema.
Let's try 2022 as we wait for Ruto or Sonko to finance the team. Huu ni Kegode of 64 Eldoret West. Eish.
Washakata tamaa.
Shakata tamaa. Vipi Abula, leo Mkangai atapeperusha mechi gani? Ni Felix wapo Mchelsea, kijana wa Teso, nikiwa home of Champions Eldoret. Ni Hassan Mwana Ali niko naye studioni na atakwambia baadaye baada ya mapumziko ni mechi gani ambayo anapeperusha leo katika Radio Maisha. Tuende madukani, lakini usisahau.